Kuimarisha malezi ili kuwalinda watoto wao dhidi ya dhuluma na utovu wa nidhamu unaoendelea kushuhudiwa nchini. Akizungumza na wanahabari katika kikao kilichoandaliwa na shirika la Zamara Foundation katika kaunti ya Kilifi, wadau wa masuala ya watoto wamesema kuwa wazazi wengi wametelekeza majukumu yao, hali ambayo inaweka watoto hasa wa kike katika hatari ya kudhulumiwa. Wameonya kuwa umaskini umechangia kuongezeka kwa visa vya dhuluma, huku watekelezaji wa vitendo hivyo wakiwahadaa watoto kwa pesa ili kununua sodo na mahitaji mengine ya kimsingi.
Wazazi wametelekeza watoto, so ama wajibu wao wameachia, yani wameachia, wamekuwa na majukumu kwa sababu ya maisha vile yalivyokuwa magumu. Sasa kuna gap ya kuwa ule mzazi kuwa karibu na mtoto wake, kuna hiyo gap. So ndo tuko hapa tujadiliane, tujue vile tutafanya ili tuweze kusaidia na kupunguza especially dhulma za watoto. Tunaona watoto wananajisiwa, wanauliwa, especially Kilifi.
Wazazi wetu hawajui kulea mtoto wa kisasa. Najua siku zimepita zile tulikuwa tunapigwa kama sisi na wazazi. Saizi mtoto lazima, vile tunafanya dialogue saizi na mashirika mbalimbali, saizi mtoto lazima umweke katika dialogue na umhusishe katika miradi zozote za pale kwa jamii na familia.
Imechangia pakubwa hawa watoto kunyanyaswa kijinsia na pia kupata mimba za mapema, kwa sababu mtoto anakosa sodo, hawezi kuja shule katika hali hiyo. Kwa hivyo anadanganywa na jamaa wa bodaboda, anapewa shilingi 100 ambapo anaweza kununua hizo sodo, anajikimu.
Naam, na tukiachana na taarifa